ALIKAMWE, afisa habari wa kikosi cha Yanga, amemchongea AHMED ALLY, msemaji wa Simba, kwa bosi wake, huku akimshtaki kwamba ameikosea adabu timu ya Yanga mara baada ya kufuzu hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. AHMED ALLY mara nyingi amekuwa akisema Yanga ni dhaifu na imekutana na timu dhaifu, ndio maana wamefika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. ALIKAMWE yeye ameambatanisha nukuu ya Mo Dewji ambaye anaipongeza Yanga. Yeye amesema hongera sana mtani, you have made Tanzania proud. Lakini ALIKAMWE akasindikiza na ujumbe huu akimtagi Mo Dewji. Anasema huyu Mo Dewji nje ya utani wetu wa jadi, huyu ni mwanadamu anayewekeza jasho, muda na fedha nyingi katika football ya Tanzania. Anajua ugumu wa kucheza fainali ya kafu na ndio sababu ameipongeza Yanga kwa kufika mafanikio haya. Mo Dewji anajua Yanga kucheza fainali ya kafu ina maana gani kwa taifa letu. Halafu anaibuka kiongozi wa chini ya ndani ya taasisi inayoongozwa na Mo, anaweka andiko refu lisilo na kichwa wala miguu, anabeza this is a sad. Iliposema ukiwa na furaha au huzuni sana usizungumze au kuandika lolote, wakubwa walimaanisha mengi sana. Muda ambao viongozi wao wanatakiwa kuwa watulivu na kufanya tathmini ya timu yao, wapi walikosea ili waboreshe, wasiwaumize tena mashabiki wao. Wao wako bize kufanya tathmini ya safari ya mafanikio ya Yanga. Juzi mmoja kajisifia kutimiza ahadi yake kuifunga Yanga, leo mwingine kaja na andiko kuhusu Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Haya ni mawazo ya watu wadogo kwenye timu ndogo. Kola anaelekea huko kwa watu aliokuwa nao. Hii ni nukuu ya ALIKAMWE akifikisha taarifa kwa Mo Dewji mara baada ya AHMED ALLY kuinanga Yanga kwa kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika.